ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-Iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma inwanuha yaqul: thalathatu amakin min ajsadi al-aghniya satukwa bikunuzihim yawma alqiyamati fi nari jahannam. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia sehemu tatu watakazo chomwa matajiri kwa pasi ya moto siku ya Qiyama. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatufahamisha ya kuwa mali mbalimbali, hazina mbalimbali, mabilioni mbalimbali, namna gani atakavyozigeuza katika sura ya pasi ya moto iliyopashwa ndani ya moto wa Jahannam, kisha kupitia mali hizo, hazina hizo, uwekezaji huo ambao wana wa Adam waliuwekeza duniani na wakasahau masala mazima ya Allah na mtume wake na dini yake kwa ujumla, watakuja kuteswa na mali zao siku ya Kiyama. Ni sehemu tatu ambazo Matajiri watachomwa katika mili yao kwa pasi ya moto kabisa siku ya Qiyama. Ikhwata lislami wal iman, inna almala ni'ma idha istukhdima fi ta'ati llah. Kwanza nataka mufahamu jambo moja, mali ni neema ikiwa mali hiyo itatumika katika taa ya Allah. Na mali hugeuka na kumtoka puani muhusika wake, kumtoka puani muhusika wake endapo mali yake ataitumia kinyume na taa ya Allah. Na Uislamu haukatazi Muislamu kuchuma mali, na ndio maana Qur'ani imesema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Uislamu haukatazi Muislamu kufanya biashara na kuchuma, bali Uislamu unampa mwongozo Muislamu katika kufanya kwake biashara na katika kuchuma kwake. Hivyo basi, msije mkaninukuu vibaya mkasema leo tumekuja kuambiwa tuishi kidarweshi tusitafute mali, bali mimi nasema tafuteni mali kwa nguvu zote kwa masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, mali iwe ni mali ya halali, kazi unayoifanya iwe kazi ya halali, chumo lako liwe ni chumo cha halali, kipato chako kiwe kipato cha halali. Wala Uislamu hauna kisokorokwino na matajiri. Uislamu hauna allergy na matajiri. Uislamu hauwachukii matajiri. Hata manabii wa Allah walikwepo matajiri. Suleiman alayhi salam alikuwa amesakharishiwa upepo unakwenda kwa amri yake, majini wanakwenda wanasikiliza amri yake, upepo unamsikiliza, ndege wanamsikiliza, kila kitu alisakharishiwa, dalili ya kuonyesha kwamba alipewa kila kitu katika mambo ambayo mwana wa Adam anayahitaji katika dunia hii. Katika maimamu wa Kiislamu, Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit alikuwa mfanyabiashara mkubwa katika mji wa Baghdad nchini Iraq. Mfanyabiashara mkubwa wa vitambaa Iraq alikuwa ni yeye. Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq alikuwa bilionea. Uthman ibn Affan alikuwa bilionea. Uislamu haukatazi Muislamu kuwa bilionea, kuwa bilionea, kuwa tilionea, kuwa hata zilionea, lakini Uislamu unakwambia hakikisha mali yako uitumie kama anavyotaka Mola wako. Waislamu, mimi leo nataka kuishi na wale ambao Allah amewapa neema mbalimbali ya mali, wamechuma, wanaitwa mabilionea, matilionea, mazilionea. Hawana habari na Allah, hawana habari na Mtume Muhammad, hawana habari na dini ya Allah, hawana habari na Uislamu kwa ujumla. Wao na dunia na dunia na wao. Kama ambavyo leo ilivyo hali ya wafanyabiashara, asilimia kubwa ya wafanyabiashara wa Tanzania ni Waislamu, lakini takriban wote, takriban kama si wote basi asilimia kubwa, tunaona leo wakidhamini matamasha mbalimbali. Angalia leo nani wadhamini wakubwa wa Simba na Yanga? Ni Waislamu. Njoo misikitini, nani mdhamini wa nyumba ya Allah? Ni waumini wanadunduliza haba na haba, hujaza kibaba. Hawana habari na mambo ya Allah wala mtume wake, wao na dunia, dunia na wao. Katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 417. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'i khisal, unyayo wa mja hautonyanyuka siku ya Kiyama, mtu hatopelekwa peponi wala hatopelekwa motoni mpaka aulizwe maswali manne. Piga uwagaragaza uwe utakavyokuwa, lakini akhera lazima maswali manne ulizwe kabla hujapelekwa peponi, ikiwa wastahiki kwenda peponi, na kabla ya kupelekwa motoni, ikiwa wastahiki kupelekwa motoni. Mtume wetu anasema, an umrihi fima ablah, umri wako, an umrihi fima afnah, umri wake aliumalizia katika nini? Naam, umri wako lazima utaulizwa, ujana wako lazima utaulizwa, miaka yako lazima utaulizwa, umri wako uliumalizia kwa njia gani? Suali la kwanza. Suali la pili, wa an shababihi fima ablah, ujana wako umeuchakaza kwenye nini? Sikilizeni vijana, sikilizeni mabarobaro, sikilizeni ma HB mnaojiita ma handsome boy. Huu handsome siku ya Kiyama utaulizwa ujana wako uliuchakaza kwa njia gani? Jambo la tatu, Bwana Mtume anasema wa an malihi, kila mtu ataulizwa juu ya vipato vyake, juu ya chumo lake na juu ya mali yake. Min aina iktasabahu wa fima anfaqa, lazima uulizwe mali yako uliichuma kwa njia gani na uliitoa kwa njia gani. Matajiri, wafanyabiashara, kaeni mkao wa kula, tafuteni majibu sahihi kwa Mola aliyekupeni mali hizo, aliyewafungulia milango hiyo ya riziki. Mtume wake anakwambieni katika maswali manne mtakayoulizwa, swali la tatu lazima muulizwe, mali yako umeichuma kwa njia gani na umeitoa kwa njia gani? Baba, kama ilikuwa ni Simba na Yanga, utajua siku ya Kiyama hatakusaidia Simba wala chui wala fisi wala Yanga siku ya Kiyama. Najua mtaumia, mimi nipo kidini, sipo kimichezo, na kwenye dini nitasema haki na ukweli. Jambo la mwisho, Bwana Mtume anasema wa an ilmihi madha amila bihi. Na jambo la nne, lazima uulizwe juu ya elimu yako, umeitumia kwa njia gani, umeifanyia nini? Hayo ndio katika maswali manne. Lakini Waislamu, kwa haraka haraka kabisa, kwa kuwa anwani ya khutba yangu ya leo kichwa chake cha habari kinasema sehemu tatu watakazochomwa au zitakazochomwa, au sehemu tatu watakazochomwa matajiri kwa pasi ya moto siku ya Kiyama, ndani ya moto wa Jahannam. Leo wewe ukipiga pasi utapiga nguo zako, shuka zako. Akhera kuna pasi, lakini pasi hiyo itapiga miili ya wana wa Adam. Naam, mwili wako lazima unyoshwe. Naam, mwili wako lazima upashwe moto. Naam, mwili wako lazima uchomwe moto. Tena kwa kushangaza na kwa kustaajabisha, Bwana Qur'ani tukufu inatuambia watachomwa moto kwa pasi iliyotokana na mali zao wenyewe. Ni katika sura ya 9 aya nambari 34. Allah anasema walladhina yaknizuna aldhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, na wale wenye kuchuma dhahabu na fedha na kisha hawazitoi katika njia ya Allah, na wale wenye kuchuma mali mbalimbali, uchumi mbalimbali, vipato mbalimbali, shilingi mbalimbali, dola mbalimbali, Riali mbalimbali, madini mbalimbali, dhahabu na fedha, lakini hawana habari na njia za Allah, hawana habari na dini ya Allah, kisha hawazitoi katika njia ya Allah. Allah anasema fabashirhum biadhabin alim, wape habari juu ya adhabu yenye kuumiza siku ya Kiyama. Wewe leo ukiambiwa msikiti wetu una matatizo, shule yetu ya Kiislamu ina matatizo, madrasa zetu zina hali ngumu, huna mpango na mambo hayo. We habari zako ni kiki, we habari zako ni mipira uonekane, we habari zako ni siasa, mamilioni utoe kwenye kampeni, wewe habari zako ni dunia, mara udhamini wasanii, mara akija kuoa mtu maarufu Muislamu yuko kimbele mbele, anatoa mamilioni ya pesa kumsaidia yule mtu maarufu. Hatujapatapo kuona harusi ya shekhe wala ustadhi wala mwalimu wa Qur'ani, matajiri wa Kiislamu wakijigonga wakaja pale wakasema mimi natoa kiwanja na mimi nampa gari na mimi nampa nyumba. Wote wameelekea eti kwa watu maarufu. Rubba mashhurin fil ardi majhulin fis sama. Wanawachuoni wanasema huenda star duniani, star ardhini, akhera hajulikani na mbinguni hajulikani. Hii ndo habari baba. Kama ulikuwa ujue, ujue leo. Kama ulikuwa hujui, ujue leo. Wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia huenda watu maarufu ardhini, masuperstar ardhini, mbinguni hakuna anayewajua. Sasa Qur'ani inasema yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, wakumbushe, waambie, wazindue ewe Muhammad, waambie ya kuwa wakumbuke ile siku mali zao, makontena yao, mayadi zao, magorofa zao, shilingi zao, dola zao, fedha zao, madhahabu yao yatakapokusanywa, kisha yakaingizwa katika moto wa Jahannam, kisha yakapashwa kwa moto wa Jahannam, fatukwa biha jibahuhum, wakaanza kupigwa pasi kwazo, kwa mali zao walizochuma wenyewe. Sehemu ya kwanza kabisa, fatukwa biha jibahuhum, katika vipaji vya nyuso zao. Sehemu ya pili, wajunubuhum, upande wa ubavuni, katika upande wao wa mbavu zao. Sehemu ya tatu, wadhuhuruhum, na upande wa migongo yao. Hizi ndizo sehemu tatu ambazo matajiri ambao mali zao hawatozitumia kwa njia anayoiridhia Allah, kwa njia ya Allah na kwa njia ya Mtume Muhammad na kwa njia ya Uislamu na kwa njia ya kheri mbalimbali. Mali hizo leo zitakupa heshima, kijana mdogo utaitwa mzee na utaitwa bosi. Akhera zitakusanywa katika hali, zitatiwa katika moto wa Jahannam na kuchomwa vizuri na zikaunganishwa bonge la pasi, kisha utapigwa pasi usoni, kwenye paji la uso. Kwa nini Allah ameanza na paji la uso? Kwa sababu matajiri hawa, ingawa si wote, wakifatwa na watu wa dini, wakiwaona tu wanakunja uso, au madarwishi washakuja, hawana lolote zaidi ya kheri tu, watakwambia hapa msikiti, madrasa. Maskini wa Mungu wewe, hujitambui wewe, hujui utendalo wewe, ujio wa kanzu hizi kwako ni kheri, zinataka zikuokoe na moto wa Jahannam. Wewe unataka msanii ukimwona kwenye kamera, mungiza yule mtu safi, mtu muhimu yule, sijui mchezaji. Wewe unawataka hao kwa kuwa mnakunja uso, mnapiga 11 hapa, mkiwaona watu wa Mungu maskini mbalimbali, fukara mbalimbali, wajane mbalimbali, mayatima mbalimbali, hamwakunjulii uso, hausmile ukiwaona. Wewe una Smile ukimwona mchezaji wa mpira, mtu maarufu, msanii, sijui wa nini, hawa ndio wanakufurahisha wewe. Kwa hiyo Allah anaanza kushughulikia ule uso wako uliokuwa ukiukunja kunja na kuwakunjulia Waislamu. Kisha akishakunja uso, akishasikia tu habari hizo anageuka. Ubavu ule uliompa kwa dharau utanyoshwa kwa pasi, kisha anaondoka moja kwa moja na kukupa mgongo, na mgongo utanyoshwa. Allah anasema hadha ma kanaztum li anfusikum, hii ndio mliokuwa mkiichuma na mkiiwekeza kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni leo mliokuwa mkiyawekeza, onjeni leo mabilioni yenu, onjeni leo yale mliokuwa mkiyachuma. Mali yako itakutoka puani kaka, mali yako itakutoka puani kaka, mali yako utaitapika siku ya Qiyama kaka, kwa sababu hamuna habari na njia ya Allah. Na wale ambao wanachuma dhahabu na fedha na kisha hawazitoi katika njia ya Allah, wape habari njema ya adhabu yenye kuumiza. Wakumbushe ile siku ambayo mali zao zitakapoingizwa katika moto wa Jahannam, zikapigwa moto, zikachomwa kweli kweli, zikapashwa moto, kisha zikageuka katika sura ya pasi, kisha wakachomwa nazo katika vipaji vya nyuso zao na upande wao na migongo yao, huku wakiambiwa hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndio mliokuwa mkiyachuma kwa ajili ya nafsi zenu duniani. Fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni sasa yale mliokuwa mkiyawekeza na kuyachuma. Kosa lao nini? Kuchuma mali? La, nimetangulia kuwafahamisha Uislamu haukatazi kuchuma mali, wala Uislamu hauna allergy na wenye mali. Uislamu unasema wenye mali asilimia kubwa hawataki tena jambo la Mungu wala mtume, wao na dunia. Na ndio maana Allah akasema, na wale wenye kuchuma dhahabu na fedha na kisha hawazitoi katika njia ya Allah. Hili ni tatizo. Tena maajabu yaliyoje matajiri wa sasa, ukimpelekea jambo la msikiti anakuambia alhamdulillah bana, mimi na msikiti wangu nishaujenga. Hivi kuna ubaya gani ukajenga huu na mwingine ukajenga misikiti 200 duniani kwa pesa zako? Mbona una magorofa hayahesabiki? Mbona una ploti hazijulikani, hata hujui zingine ziko wapi? Eti akishajenga ka msikiti kake kamoja anakwambia mie ishajenga bana, ishajenga. Allahu akbar. Waislamu, na ndio maana katika suratu Tauba hiyo hiyo aya nambari 103 Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam asiwaombe, asiwabembeleze, asiwapigie magoti, asijipendekeze kwao, bali aliwaambia khudh min amwalihim sadaqatan, chukua kwa nguvu Muhammad kutoka katika mali zao zaka. Kiongozi gani wa dini leo ana uwezo wa kukupiga simu akakwambia natumia fursa ya mtume na kuagiza kama kiongozi wako wa dini, toa katika mali yako milioni 50? Imefika sehemu sasa hivi viongozi wa dini wenyewe waoga, tunawaogopa hawa jamaa. Na mtume anaambia khudh, chukua kwa nguvu kutoka katika mali zao, sadaqatan, zaka, tutahiruhum watuzakihim biha. Lengo ni nini? Upate kuwatakasa, kutakasa mali zao na utakase nafsi zao. Unapoambiwa toa kwa ajili ya Allah, maana yake tunataka, Qur'ani inataka kukutakasa we nafsi yako. Unajua madudu mengi ulionayo, mali yako umeitumia katika njia ya haramu, njia ngapi za haramu, lakini pia Allah anataka kutakasa mali yako. Waislamu, Qur'ani tukufu katika suratu Adh-Dhariyat na katika suratu Al-Ma'arij inawaambia matajiri wa Kiislamu popote pale walipo, hii mali waliopewa yote si ya kwao. Kuna sehemu ni ya kwao na kuna sehemu si ya kwao kabisa. Kwa bahati mbaya, si matajiri wote wanalijua hilo. Matajiri wote wanajua mali zote ni za kwao. Nimechuma kwa nguvu zangu, nilisota sana, nilipigika sana, soma historia yangu, nimesoma baba, nilitoka mpaka nje baba. Pamoja na yote hayo, Qur'ani inakwambia yote tisa katika mali ulionayo kuna fungu maalumu sio la kwako. Fungu gani? Na ni kwa ajili ya nani kama si ya kwako? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qur'ani tukufu inatuambia kila mwenye mali akae akijua ya kuwa katika mali yake kuna fungu maalum si la kwake, katika mali yake kuna haki maalum si ya kwake. Allah katika Adh-Dhariyat aya nambari 19 anasema wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika mali zao matajiri kuna haki maalum, kuna fungu maalum. Fungu hilo ni kwa ajili ya aina mbili ya viumbe wa Allah. Lisaili, aina ya kwanza ni wale wanaoomba omba omba omba. Leo nyinyi mnawafukuza, hatutaki kuwaona kwenye mji huu maskini wa Allah. Hatujui ya kuwa katika kuwanyanyapaa na kuwafukuza huenda tukapata laana nzito sana kutoka kwa Mola. Allah anasema lisaili, fungu la kwanza ni la watu wa aina gani? Ni wale wanaoomba omba. Haombi mtu ila kwa sababu ya shida, na kama wapo wanaomba kwa mazoea hawana shida, ni 10 kwa mmoja, fanya hata 20 kwa mmoja, lakini bado katika wanaoomba wapo ambao wana haja na ndio maana wakaomba. Aina ya pili, walmahrum, ni watu wenye mahitaji, wana shida, lakini wako tayari kufa na tai zao shingoni, hayuko tayari kuomba. Qur'an inasema katika mali za matajiri, katika mali za wafanyabiashara kuna fungu maalum kwa ajili ya watu wa aina mbili katika viumbe wa Allah. Watu wa aina ya kwanza ni wale wahitaji kiasi ambacho inafika pahala subira inawashinda, wanaomba omba. Na wa aina ya pili ni wale ambao hawaombi lakini wana shida. Walidhalika katika Suratul Ma'arij Allah anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, na katika mali zao kuna haki maalum, fungu maalum. Lina nani? Lisaili wal mahrum, ni kwa ajili ya wale wenye kuomba na wale ambao wana haja lakini wanaona aibu kuomba. Sisi leo tunawajuaje kwamba huyu ana shida? Qur'an nasema ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa, ukiwatazama nyuso zao utawajua kwa ishara zao, utawajua kwa alama zao ni wahitaji, lakini wanajizuia, wana aibu na haya, hawataki kuomba. Waislamu wa sasa wanaowaomba wanawakatalia. Je, huyo ambaye ana shida lakini hasemi, si ndo anakufa kabisa? Waislamu, katika Suratu Nur Allah anatuambia waatuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni katika mali za Allah alizokupeni. Naam, fungua masikio, fungua kichwa chako, fungua macho yako. Allah anakuambia asli ya mali si mali yako. Waatuhum, na wapeni, min mali llahi, katika mali ya Allah, alladhi atakum, mali ambayo Allah amekupeni. Mwenye mali yake akakuazima mabilioni ulionayo, ukaitwa bilionea, unahesabiwa kuwa katika top 10 wa Tanzania au top 10 wa Afrika au top 10 wa dunia. Anakwambia ni yangu mimi, nimekuazima, wapeni watu wangu wahitaji kupitia katika mali nilizokupeni mimi. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, Waislamu wengi tunalalamika sana, maisha ni magumu. Na sasa hivi wafanyabiashara wa Kiislamu wengi wao wamepata kisingizio. Kisingizio chao kinaitwaje? Corona. Corona baba. Ukimwendea juu ya jambo la dini, kuna msikiti, shekhe, corona shekhe, corona shekhe, corona imefanyaje? Biashara zimeharibika shekhe, corona imeharibu kila kitu. Wamepata kisingizio cha corona. Corona ikiondoka watakwambia Karina shekhe, Karina shekhe. Karina ikiondoka watakwambia Toyota shekhe, Toyota shekhe. Huyo huyo anayekwambia corona tunamuona akidhamini mpira. Huyo huyo akikwambia corona tunamuona kwenye media akitoa mali zake kwa njia mbalimbali. Kimletea jambo la Mungu na Mtume ana visingizio 222. Haumkomoi mtu baba, unajikomoa mwenyewe. Mali yako itageuzwa katika sura ya pasi, kisha uso wako utanyoshwa, kwa sababu ulikuwa ukiwakunjia uso watu wakija kukuomba. Kisha ulikuwa ukiwadharau unawapa ubavu, ubavu pia utanyoshwa. Kisha unaondoka unawapa mgongo kwa dharau. Hauna time ya kuwasikiliza, kwa sababu hawajaja kukuingizia pesa, wanakuja kukuchomolea pesa. Na wewe unazungumza na mtu yoyote mwenye vision ya kuongeza pesa, huna mpango wa kuongeza na kuongea na mashekhe, hataniongezea nini mimi? Mimi nakaa na wafanya biashara bwana. Waislamu, ikiwa ni mambo yako magumu, kitu gani hasa kinachosababisha mambo kuwa magumu? Yako mengi yanayofanya mambo kuwa magumu. Katika hayo mengi, chukua matatu katika Suratul Layl. Fa amma man a'ta wattaqa, ama yule atakayetoa kwa njia ya Allah kisha akamcha Allah. Allah anatanguliza kutoa kisha analeta ucha Mungu. Jambo la tatu, wasaddaqa bilhusna, akasadiki yale mambo yaliyo mazuri. Fasanuyassiruhu lilyusra, huyo tutamfanyia wepesi mambo yake. Wakati gani? Moja haikai, mbili haikai. Wakati gani unapigwa na makodi mengi ya TRA? Wakati mwingine msiwalaumu TRA. Qur'ani imesema anayetumia mali yake kwa njia ya Allah, Allah tamlindia mali yake. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Allah atateketeza mali ambayo ndani yake pana riba, na Allah ameahidi, Allah amejicommit ya kuwa atalea, atailinda, ataichunga chunga mali ambayo ndani yake hutolewa sadaka. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule atakayefanya ubakhili kwenye nini? Kwenye mpira hamuna ubakhili nye, kwenye miziki hamuna ubakhili nye, kwenye mambo mengine ya dunia hamna ubakhili nye. Ugomvi wenu na nyumba za Allah, misikiti, ugomvi wenu na madrasa za Qur'ani, ugomvi wenu na mambo ya kheri tu nye. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule atakayefanya ubakhili kisha akajiona amejitosheleza, wakadhaba bilhusna, akakadhibisha mambo yaliyo mazuri, fasanuyassiruhu lilusra, huyo tutampa ugumu kwenye mambo yake. Miongoni mwa sababu zinazofanya mambo yetu kuwa magumu ni ubakhili. Kwa hiyo wakati mwingine haurogi na mfanya biashara mwenzako, keti, kaa kitako, jiulize mara ya mwisho ulitoa sadaka lini? Toa sadaka kisha uone kama mambo yako hayatokuwa mazuri. Waislamu, kwa mujibu wa Imam, wengi wenu hapa ni wafanya biashara, na nikisema sana niishie 7:15 ili muendelee na biashara zenu na kazi zenu. Na mimi hapa nimebakisha pointi muhimu mno ambazo ningelipenda kukwambieni. Kwa ruhusa yenu na kwa ruhusa ya Imam, niongezeni walau dakika 5, na baada ya hapo, baada ya swala pia munisubiri nikupeni kisa Cha tajiri bilionea zama za Mtume Muhammad, aliyemsumbua Bwana Mtume Muhammad kila kukicha, niombee Allah nipe mali, ya Rasulullah mali, wallahi naapa Allah akinipa mali nitatoa katika njia zake. Muko wengi, mie nikipata najenga sana misikiti. Allah anakutesti, lazima kujaribu. Akikupa tu shekhe, chumba cha madrasa ajengi, acha msikiti mzima. Huyo katajwa mpaka katika sura ya 9 At-Tauba, kisa chake Allah alivyomiminia wanyama, mbuzi, ng'ombe, ngamia, mpaka mji umekuwa ni mdogo, akaamua kutafuta mji wake porini, akaanzisha mji wake, namna alivyokuwa na wanyama wengi. Baadaye Mtume anamtumia ujumbe ya kutoa katika njia ya Allah, anageuka futi 222 na anaambia mimi sitoi kitu hapa. Kisa kizito kiasi ambacho Qur'ani imemhukumu akiwa hai kwamba huu ni mnafiki na finari jahannam siku ya Kiyama. Hichi kisa nitakupeni baada ya swala. Nivumilieni dakika hizi chache nikupeni aya hizi mbili zilizosalia. Katika suratu Muhammad mwishoni Allah anasema, ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah, hivi ndivyo mulivyo nyie mkiitwa ili muje kutoa katika njia ya Allah. Faminkum man yabkhal, miongoni mwenu wapo wanaofanya ubakhili. Wa man yabkhal, na atakayefanya ubakhili, fa innama yabkhalu an nafsihi, hakika si vinginevyo anaifanyia nafsi yake ubakhili. Wa in tatawallaw, na ikiwa mtakengeuka, ikiwa mtaipa dini ya Allah mgongo, ikiwa mtapuuza wito wa Allah na mtapuuza dini ya Allah, yastabdil qauman ghayrakum, Allah anaahidi atakuondoeni nyote duniani, kisha ataleta mbadala wenu watu ambao thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatokuwa kama nyinyi. Na ukitaka kufaulu jiepushe na ubakhili. Kwa aya ya Qur'ani, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na yule ambaye ataiepusha nafsi yake na ubakhili, hao ndio waliofaulu. Kinyume chake bakhili hatofaulu hata kidogo siku ya Kiyama. Waislamu wa zama hizi, wafanyabiashara wa Kiislamu wa zama hizi wanafanya kazi kwa kitu kinachoitwa mood. Waswahili tunaita mudi. Utamsikia Mswahili anakuambia sipo kwenye mudi, yani sipo kwenye mood. Matajiri wa Kiislamu zama hizi pia wanakwenda na upepo wa mood. Akiwa kwenye mood anatoa, ikiwa hayupo kwenye mood hasogelewi. Na wafanya kazi wanajua kwamba bosi ana siku zake, jamaa leo yupo kwenye mudi, wanamwendea, na akiwa kwenye mudi anatoa kweli. Siku anaingia na kisirani, kila mtu anamkimbia, hayupo kwenye mudi. Qur'ani tukufu sura ya 3 aya nambari 134 inatuambia uwe kwenye mood, usiwe kwenye mood, toa. Na nyinyi mnasema niache, nimevurugwa. Toa sadaka, hautovurugwa. Endelea kufanya ubakhili, utavurugwa kweli kweli. Qur'ani inasema kimbilieni kutafuta msamaha wa Allah na pepo ambayo upana wake sawa na mbingu na ardhi. Pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Sifa ya kwanza ya wacha Mungu walioandaliwa pepo, Qur'ani inasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao wanatoa pindi wakiwa katika furaha na wanatoa pindi wakiwa katika karaha. Wanatoa wakiwa kwenye mood na wanatoa wakiwa hawamo kwenye mood. Qur'an nasema Muislamu Mcha Mungu kweli, awe kwenye mudi asiwe kwenye mudi, jambo la Allah na mtume wake harudi nyuma na anatoa. Nyinyi mnasema nimevurugwa, sipo kwenye mudi. Hii ni wazi kuwa hamuna ucha Mungu wa hali yoyote ile. Kwa kumalizia, Waislamu, aya hii naomba tukaizingatie sote. Ni aya nzito ambayo wakati naisoma kwa hakika ilininyima raha sana. Suratul Munafiqun aya nambari 10. Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Toeni kutokana na yale ambayo amekuruzukuni Allah kabla ya mmoja wenu kufikiwa na umauti. Na Allah anatupa picha katika aya hii, mtu akiwa katika sakaratul maut, roho imefikia katika step ya mwisho kwenye koromeo, mwana wa Adam ataomba ombi moja, fayaqula, atasema rabbi, ewe Mola wangu mlezi, laula akhartani, na kuomba unicheleweshe angalau kidogo tu, nipe muda mchache kidogo tu, tena muda wa karibu sana, wala si muda wa mbali. Kwa nini upewe muda? Ili uende Maka ukahiji? La. Ili uende Maka ukafanye umra? La. Ili ukaamke qiyamul layl? La. Atatamani nini? Anasema rabbi, ewe Mola wangu mlezi, ninaomba unicheleweshe walau kidogo kwa muda mfupi, ili nifanye jambo moja tu. Jambo gani? Anasema fa asaddaqa, ili nitoe sadaka, wa akum minas salihin, na ili nipate kuwa miongoni mwa watu wema. Mabakhili, mabolten nuts. Sisi mashekhe wa Temeke tunawaita mabolten nuts. Yani nati imekosa mpaka spana kufungulia, haifunguki hata kwa meno hata kwa spana. Bolten nuts. Utatamani wakati roho inakutoka jambo moja tu, si kuswali wala kufanya chochote. Rabbi nicheleweshe nikatoe sadaka, mabilioni niliyoacha kwenye benki ya Rabbi nitoe. Qur'ani inamjibu, na akiwa katika sakaratul maut, roho ipo kwenye koromeo la mwisho, Allah atampa jibu. Jibu gani? Nitakwambieni kwenye khutba, nitakwambieni baada ya khutba insha Allah. Waislamu, khutba hii sikuileta nikiwa nimekuja kuwapiga mzinga, maanake ndio mko hivyo baadhi yenu. Ukiona khutba ya leo inahusu kutoa baada ya swala mzinga, mizinga inakusubiri siku ya Kiyama kwa taarifa yako. Kaja kutupiga virungu, virungu vinakusubiri siku ya Kiyama kwa taarifa yako. Mi sina mzinga wala kirungu, nimekuja kukukumbusha kwa ajili ya Allah na mtume wake kwamba mali ni neema, na dini haijakataza kuchuma mali, wala dini haina allergy na matajiri, ila dini inaanza ugomvi na matajiri pindi watakapojisahau wakaacha kutoa katika njia ya Allah. Na aya iko wazi, msipotoa katika njia yake atazigeuza mali zenu siku ya Kiyama katika sura ya pasi ya moto. Mtapigwa pasi maeneo matatu, katika vipaji vya uso, ubavuni na mgongoni. Goli tukishinda 2-0, basi wachezaji wote nawapa milioni 50 50. 50 50 zitageuzwa pasi ya moto, utachomwa nazo sehemu tatu. Simba haitokusaidia, Yanga haitokusaidia. Habari ndio hiyo, kama ulikuwa huna uwe nayo leo.
Na ukichukia shauri yako. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kusikia maneno mazuri kama haya na tuwe wenye kuyafanyia kazi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.